Ni aje kama kawa, tufanikiwe moja po good. Leo tupo siku nyingine tena. Leo nawishi kupiga story na nyinyi kuhusu jamaa fulani hivi ambaye alikuwa tajiri mwenye pesa nyingi na alizipoteza ndani ya muda mfupi sana. Nataka kumjua ni nani na ilikuwaje? Kaa na mimi. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Okay, leo nawapa story ya jamaa mmoja alikuwa anaitwa James. Alikuwa ni raia wa Australia. Huyu jamaa bwana alikuwa ni mwekezaji mzuri sana wa crypto na alikuwa na asset kubwa sana ya crypto. Alihold kwa muda mrefu na alitengeneza faida nyingi sana, yani millions of money. Yeah, millions of money. Alikuwa ni hivi hivi trader na nini na nini, ana trade, ana invest, ana hold hiyo, ana make money, bull run, kamake sana money. Lakini siku moja amekaa kwenye simu yake akatembelea kwenye wallet yake, wallet tu hizi ambazo ni hot wallet kama Trust Wallet, MetaMask. Akatembelea, tufanye alitembelea MetaMask yake, akaingia kwenye MetaMask yake akashangaa alikuwa na more than $5 million. Akikuta wallet yake inasoma dola 000, namaanisha yani dola 000. Ukiangalia kwenye history naona kuna transactions zimetoka zimeenda kwenye wallet mbalimbali tofauti. Hakujua zimefanyikaje, hakujua imekuwaje au alifanya nini, lakini akakumbuka kuna siku alitumiwa linki fulani vya airdrops na rafiki yake, na yeye aliclick akajiunga kwenye airdrops, alafu akahitajika connect na wallet yake, na yeye hakufikiria mara mbili, akaconnect na wallet yake ambayo ndo ile ambayo aliweka hela zake, asset zake kwa muda mrefu ambazo amezitunza kwa muda mrefu ambazo ni zaidi ya dola milioni 5. Kumbe ile link na airdrops ilikuwa ni ya scammers. Kwa hiyo walichofanya scammers ni kuhamisha, wakahamisha, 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 wakabeba kila kitu. Dan! Kutoka kuwa tajiri mwenye dola milioni 5 akawa mtu mwenye shilingi 0.0. Sasa hii story ni ya James, huyo jamaa Australia, lakini hii story inawezekana kuna Asha, Juma, Bakari imemkuta huko au inaweza ikamkuta huko mbele. Kwa nini? Kwa sababu crypto pamoja na uzuri wake na usalama wake, lakini kuna vitu vichache, kwa sababu kitu chochote cha teknolojia jua tu kuna weakness zake. Kuna vitu vichache kama wewe sio mnanii sana, unaweza ukalambwa. Yes. Sasa mimi leo kiachana story, nataka niwape mbinu za kulinda asset zako hasa ambazo unatunza kwenye wallet, na ni nzuri zaidi kutunza kwenye wallet, sababu hata kutunza kwenye exchange like Binance, BYBIT, sijui Bitget or whatever, bado ni riski, kwa sababu exchanges hizi ambazo ni centralized, ambazo zinaendeshwa hizi centralized, zikinaweza kufilisika, zinaweza zikasepa na fund zako kama ilivyowakutaga watu wa FTX. Kwa hiyo na kwenye bado ni riski. Kwa hiyo ili uwe salama ni lazima utunze pesa zako kwenye kitu tunaita cold wallet. Yes, cold wallet. Unaweza kuzita ni wallet baridi au wallet ambazo zitatunza hela fund zako, crypto zako offline, sio online. Yes, maana tutaka kukizungumzia leo hapa. Tunze hizo cold wallet zinafanyaje kazi, zinaweza kusaidiaje kulinda asset zako? Kaa na mimi. Cold wallet ni kifaa, ni wallet ambazo hizo zinakuwa za offline. Unapewa kifaa ambacho kinaweza kuwa kwa muundo wowote, lakini kwa kifaa kinakupa wewe access ya kuweza kusilisha transaction zako offline, yani wewe mwenyewe. Kwa mfano sasa hivi ukifanya transaction yoyote ya kuhamisha pesa kutoka kwenye wallet yako hapo si Trust Wallet au MetaMask, Itakuhitaji tu uwe na address ya wewe mtu, utaipaste. Ukisha paste address, utaenda pale utaambiwa tu ingiza, kama umeseti zile passkey, utaambiwa ingiza passkey, ukishaingiza inaenda. Kama hujaseti passkey, ukisha ukiweka nani pale, ukipress send, mzigo unatoka. Si ndio hivyo? Simple tu. Sasa ukiwa na kitu inaitwa cold wallet, hiyo itakusaidia ufanye confirmation. Mfano sasa hivi mimi nikitaka kufanya transaction yoyote, nikitaka kutoa umu crypto zangu kutuma kwenye address yoyote, ni lazima nitaambiwa ni click hiyo transaction kwenye cold wallet changu ambacho ninacho, nitaambiwa na confirm kule au weka hapa, inategemea kwa sababu hizi cold wallet zina muundo tofauti tofauti. Kwa hiyo kadri uliopo nayo ndo inaweza kuwa na maelekezo yake zaidi, lakini itakuhitaji confirm kule kwenye ile cold wallet. Kwa maana yake kule kuna code zitatumwa, utaconfirm mwenyewe. Kama hacker amehack simu yako, ameshafika sasa, amesheka address yake, anataka atoe funds, ataambiwa confirm kwenye ile device ambayo ndio cold wallet, ataambiwa confirm kule transaction ili utoe pesa. Ata confirm vipi sasa na ile device unayo wewe? Kwa maana yake hapo hacker hawezi confirm, hawezi kukubebea. Labda kama huyo hacker amekubebea simu yako akabeba na cold wallet yako, ndo anaweza kufanya chochote, lakini kama wewe cold wallet yako nayo, hamna mtu anaweza tena kubeba, maana utakuwa umeitunza vizuri, safi kabisa. Kwa hiyo ndicho kinamaanisha kwamba kinachokuhitaji wewe ni kuiconnect cold wallet yako na wallet, sha connect, maana fund zako zitakuwa zipo offline. Yani piga huwa garagaza, hakuna anaweza kuhamisha mali yako bila kuwa na ile device yako ya cold wallet. Mimi hapa natumia cold wallet ya kampuni moja inaitwa OneKey, na ninayo device ambayo ni OneKey Classic 1S, lakini OneKey wana device nyingi tu, wanazo OneKey Pro, wapo hizi 1S na device nyingi sana, nyingi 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 tofauti tofauti ambazo unaweza ukatumia. Mimi binafsi ninayo hiyo, naweza nikawaonyesha hii hapa. Hii ndio ya kwangu. Aka ndo ka cold wallet kangu. Sio na kadogo tu, aka ndo kifaa kangu. Kwa hiyo nikifanya transaction yoyote lazima nirudi kwenye haka ni confirm, na confirm kwenye haka ndo transaction inafanyika. Hivi hivi hakuna kinachofanyika, hakuna pesa itakayotoka, hakuna kinachofanyika. Na nikitaka kupokea vile vile, nikitaka kupokea pesa nikikopi, not pesa, nikitaka kupokea crypto nikikopi, nikichukua address yangu kule kwenye wallet, lazima nitaambiwa ifananishe hiyo address yako kwenye wallet, inafanana na ile unayoiona kwenye device, kwa sababu unaweza ukahakiwa wallet yako ukawa ni wataalamu wenyewe ma developers wanaweza kuelezea vizuri, lakini ukawa unaona address ambayo sio address yako, ni address ya mtu mwingine, lakini wewe ndio unaiona. Ukipaste, ukiweka huko, fund zako zitaenda kwenye hiyo address ambayo ni ya mtu mwingine, sio yako. Kwa hiyo ukiona device kama hii, kwa mfano hii kama hii, nikitaka copy zangu wallet address yangu, nakuja tena ile wallet address itajipaste na huku ambayo ipo offline. Kwa hiyo kisha jipaste huku itanionyesha kwamba angalia address inaonekana kwenye device, inaonekana kwenye simu zinafanana. Nikisema zinafanana na confirm kwenye device, na ruhusiwa kucopy, naendelea na transaction zangu kama kawaida. Sasa hii device kwa jinsi gani inaweza kukusaidia kulinda fund zako? Inakusaidia kwa 100% tuseme. Kama matatizo yanaweza kutokea, basi tufanye 99% kwa sababu usiweke kila kitu 100%, 99% kwa sababu hivi vimeundwa na binadamu vile vile. Lakini 99.9% device inaweza kusaidia kulinda fund zako. Kuna watu mtaniuliza nitapataje hizi device, na nyingi, makampuni mengi ambayo mimi nimeyafuatilia device zao kidogo zina bei kubwa, na bei kubwa sana, tofauti na OneKey. OneKey wao bei zao ni ndogo sana mno. Mfano mimi naweza nikakwambia aka ka device aka, ukiingia kwenye website ya OneKey, aka device kanauzwa $99. Yaani $99 umefanywa kabisa hadi na shipment, yani ile kusafirishiwa kufika kwenye nchi yako, $99 aka ka device.
Ni hela ndogo sana ukitofautisha na makampuni mengine ambazo unakuta zipo kwa mpaka dola 500, dola 200 na hivyo, na ni price ndogo sana. Kwa hiyo ukitaka device, kama unataka crypto, kwa mfano kama wewe ni mtu wa crypto na mtu ambaye unajua wewe ni crypto holder, unahifadhi fund zako, unataka kuhifadhi muda mrefu, unatunza muda mrefu, usipende kutumia hizi hot wallet. Mfano hizo sijui unatunza si fund zako tu Binance pale, au unatunza si Bitget. Mimi nilio ni affiliate wa Binance, BYBIT na hizo exchange nyingine, lakini centralized exchange muda wote kinaweza kikaumana. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima utunze. Kama unataka kutunza kwa muda mrefu, miliki hardware wallet, utunze crypto zako kwenye hardware wallet, hizi cold wallet utunze huko ili viwe offline, kila mtu asiweze ku access maokoto yako, fund zako. Okay, kwa namna gani unaweza kupata hii device? Ni simple tu. Nitaweka link hapo chini kwenye post hii, nitaweka link ambayo itakuongoza kununua hii device, itakuongoza utanunua hii device. Na usipoelewa, kuna namba yangu hapo kwenye profile, chukua, bonyeza, njoo nikuelekeze jinsi ya kununua hii device. Lakini vile vile kuna option ambayo kama mtajiunga watu 10, watu 10 mtajiunga kwa pamoja, watu kuanzia 10 na kuendelea kwa pamoja, tunaita group selling. Watu 10 na kuendelea, mkijiunga kwa pamoja utanitafuta hapo kwenye namba yangu, utakuja WhatsApp, tutaongea. Mkijiunga watu 10 kwa pamoja, hizi device unapunguziwa tena asilimia kadhaa, utazinunua kwa dola 89 mtu mmoja. Kwa hiyo mkiwa watu 10 mtalipa dola 890 ambayo hapo ni jumla na shipment yenu, mtapata device. Kwa mkiwa watu 10 na kuendelea, mnajiunga pamoja, mnakuja mnanifuata, nitawafanyia mpango wa kupata kwa bei ya dola 89 nyinyi watu 10. Lakini ukiwa mmoja unataka haka ka device, unaweza kuchukua ukabonyeza link ukaenda moja moja kukanunua, au unanitafuta na kuelekeza jinsi ya kununua, utanunua kwa dola 99. Lakini vile vile zipo pale, kuna model nyingine zipo pale za dola 240 na zipo kuna model za dola 15, kumi na ngapi, zipo tofauti tofauti, zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo utaangalia vile unavyohitaji kwa mahitaji yako. Product ambayo ipo ina trend sana sokoni ni hii, na ni device nzuri sana, bei nafuu na piga kazi vizuri sana. Mimi mwenyewe ndo ninaitumia na ndo device yangu nayotumia mimi mwenyewe. Yaani sio kwamba kitu nakiongelea kwamba mimi ndo nakitumia. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kuongea ongea tu, kwa sababu ni mimi mwenyewe nimeitumia na ninaendelea kuitumia. Ni nzuri, salama, inapiga kazi vizuri, features zake ni nzuri, ni rahisi kutumia. Hata kama wewe ni beginner kwenye crypto unaweza ukatumia kaka device. Leo unaweza kuona napiga hivi story kama ni story tu, lakini siku ikikukuta umepoteza fund zako, umepoteza ile hela yako ulikuwa unaitegemea, crypto zako zilikuwa unazitegemea, ndio utakumbuka maneno. Ni bora utumie dola 89 au dola 99 sasa hivi au dola 200 hizo 40 kujilinda kuliko baadaye kuja kuumia umepoteza dola zako 1000, 2000, 10,000, 100,000 hivi hivi. Stay safe, piga kazi, tukutane kwenye Onekey. Tafuta device yako, miliki, weka fund zako kwenye cold wallet. Hakikisha una cold wallet, hakikisha hilo, sababu hizo hela, hizo crypto zako kila mtu anazitamani, hizo mali zako kila mtu anazitamani. Ulinzi ni muhimu, na unaambiwa kinga ni bora kuliko tiba. Tumia Onekey, utakuja kunishukuru baadaye.